My fellow Kenyans, let me tell you the truth about Mt Kenya people. We will not sink our nation for another 20, 30 years on the hand of one Ruto. Hatuwezi kubali. Sisi tunatumianga akili, ni pesa tunakula yake, pesa ikaa mtu kule, lakini nchi tunapea mtu mwenye tunaweza amini. Ruto have been in government for the last 50 years. Hajawahi pigania kitu hata moja ya Mkenya. Saidi anajifanya anajua kupigania Wakenya. Katiba yenye saa hii anaikulia analingaliga nayo anasuguga Kenya akitukana Uhuru, ilikuwa inaongozwa na Uhuru na Raila na Kibaki. Yeye alikuwa anaipinga peke yake. And today the guy wants to lie to Kenyans how he love Kenyans. How? BBI umeikataa. You are making Mt Kenya as fool. Ati hatujui ni nini ilikuwa kwa BBI. Tunajua BBI was meant to help Kenyans. Watoto wetu wasome kama wenyu venye wanasomanga. Usituletee mahurubaro, mahurubaro pelekea watoto yako waende ng'ambo na hurubaro. Sisi tunataka kusoma, sisi tunataka kujifanyia kazi, hatutaki kupewa. So somebody tell Kenyans we are not sinking our nation kwa mikono ya Ruto. Watoto wenye tunazaa hatutawaachia shida ya ku rescue our country from the hand of Ruto, a dictator. Tunataka wakuwe wanaendelesha hii nchi, wafikirie venye watajenga mabarabara zingine, ma express highway zingine, ma railway zingine, sio tuwaachie shida ya kufikiria venye watanyang'anya hii nchi kutoka kwa Ruto. Juu lazima Ruto atakatalia kwa mamlaka, hiyo ni kitu anapenda. Ndio maana hakuwa anataka katiba. Is the reason anapinga BBI. Anazidi akisema ati matajiri ndio wanasema BBI venye itaenda, ati wanataka wanajigawia mamlaka. Tunataka tuongozwe na watu wengi. Wewe unataka utuongeze peke yako ndio ukiiba hakuna mtu atasema. Tutaongozwa na hata tukue na maraisi 50. Let us have them. Ndio tukue tukijua what is happening in the government. Utakangi hiyo, unatakaga ukue peke yako. Ndio maana hata UDA ni wewe unatawala peke yako. No, we can't agree that.